Waombolezaji wenzangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimesimama hapa Mheshimiwa Mvurya kukupa pole zangu za dhati, na niseme ya kwamba umepoteza. Uwe pole sana pamoja na familia yako yote na watu wa Kwale kwa kupoteza mama. Na nataka niseme ya kwamba ni vyema, na tunaamini hivyo kwamba ni vyema kila mzazi maombi yake huwa ni kwamba watoto wangu waishi ili waje wapate kunisitiri. Ndio maombi ya kila mzazi. Mheshimiwa gavana wetu wa Kwale, limekufika leo, na nataka niseme Mungu amekupa nafasi hiyo ya kwamba ukaweze kumstiri mama, maana haingekuwa vyema kama mama ungemuacha. Labda hujui wengine sisi walimwengu tungemfanyia nini, lakini leo upo na umepata fursa ya kumstiri mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasema kwa Mungu ni asante, na Mungu wa mbinguni akupe faraja za kukutosha. Mimi nataka niseme mambo mawili tu. La kwanza, nimpongeze gavana wangu Amason Kingi. Yanazungumzwa sana ya chanjo, lakini nafikiri sisi wa Kilifi ndio tunaongoza. Jana niliangalia runinga nikaona vile Malindi Hospital watu walivyokuwa wanafurika. Ni kweli watu walipangwa, priority itaenda kwa wale wanaofanya kazi katika serikali, lakini sisi Kilifi tumepita hicho kiwango na kila mtu Kilifi anachanjwa. Kwa hivyo gavana, pongezi, kwa sababu ugonjwa hili limetuvamia. Niseme pia taifa inataka tuige mfano. Imekuwa sasa ni aibu kubwa sana katika taifa letu la Kenya, baada ya bunge la kitaifa ama bunge letu kutoa pesa bilioni 34 za kununua chanjo hizi, bado sisi wa Kenya, kwa sababu tuna itikadi mbovu na mbaya ya kupenda kuombaomba, bado twaingia nchi hii tunapewa vidozi 800,000 kutoka UK vya AstraZeneca. Vimfika hapa pia viambiwa vilifika 400,000 kwa ule mpango wetu. Sasa hayo ndiyo mazoea ambayo tuko nayo. Hivi jana usiku tuliona zingine zimetoka UK za US za Moderna. Yaani sisi tumetoa pesa, lakini kwa mazoea na itikadi zisizokuwa na msingi bado sisi tuko pale pale. Jamani, Kenya lazima tustaarabike. Pesa zipo, chanjo zinunuliwe, watu wachanjwe, uchumi ufunguliwe ili kila mtu arudi kwa hasoli yake. Watu wameteseka. Hasras katika hii nchi labda hamufahamu wale ambao wana uwezo kiasi, lakini watu wanateseka. Ukiangalia masuala ya watu walio na vilabu na entertainment, ma eatery joints, watu wanateseka sana. Kwa hivyo sisi tunasema pesa ziko, sindano ama chanjo ziletwe kwa wingi, wa Kenya wachanjwe. Na hasa sana juzi Mungu katenda maajabu, BBI kafa kabisa. Sasa ile mipango mizima ya zile pesa ziende kule kwa chanjo. Ndio waona magavana juzi, gavana wangu pia alikuwa yuko pale, asema watarudisha tena, wako na plan B. Gavana, we have no time. Muda umeisha. Muache serikali, muache IEBC ijipange na 2022. Ndio wengine wasije wakalia tena kwamba ho tumeibiwa, uchaguzi process haikuwa sawa, procedure ilikuwa. Give them time, give them time to plan for 2022. Tafadhalini. Maana nilikuona nikasema simpati kwa simu, lakini nikimpata tu gavana wangu mimi nitamwambia. Na leo nashukuru nimempata, yuko hapa. Na unajua mimi huyu ni mwanangu, wananiita mimi mama yake mdogo. Kwa hivyo nikiongea najua mama ameongea. Lengine nataka niseme ya kwamba ndugu yangu ameshazungumza Feswai. Na mimi kama shangazi wa taifa naongezea sauti kwa juu kwamba ni aibu sisi kama wapwani watu watoke kule juu waje hapa kuja kupangia nchi hii. Cha msingi zaidi kuambiwa ni umoja. Viongozi wakaja, tukisikiza sana tuambiwa ni viongozi wa vyama, lakini hata hapa pwani kuna vyama. Mbona hatukuona mtu akaduasili pale basi? Ama hii pwani si Kenya? Kwa hivyo tunataka kusema sisi wa pwani, na gavana nataka nikwambie, gavana wangu hasa na gavana Mvurya pia nakuongezea, Ya kwamba Gavana Mvurya, wewe kwanza ulikuwa ushatoka Misri mwenyewe, huyo waelekea Kanani, ulitoka ukatuacha sisi huko tukipata matatizo. Kingi naye juzi naye akaviona, naye Mungu naye akamfungulia macho, akasema haya, kama unkwenda kula maziwa na asali, sisi nasi haya, Allahu ya alamu, sisi nasi twaviacha. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nataka nimuombe gavana wangu na wa Kwale, ya kwamba ni wakati umefika pia tuangalie sauti zinasema nini. Hii Kenya watake, watupige, watusimange, watupangie, waseme nini. Hata leo tumeokoka na tear gas pale kwa ule MCA, alikuwa tumeenda pale kuwapa pole familia. Sasa hawa mabwana wote wametiwa katika chumba kimoja, ilikuwa yangojwa BBI, vyeo hakuna. Gavana wangu, usiingie katika chumba kungoja kupambwa. Wewe ni mtu ambaye uko sharp, tunajivunia sisi. Usingoje kupaka wanja wala kupakwa wanja na mtu yoyote. Simama kidete kama mwanaume. Hii pwani inakutegemea, na utupeleke mahali ambapo sisi hatutakuwa others, tutakuwa ndani ya mpango mzima wa kuiunda serikali inayokuja. Gavana, tumesikia, mimi nimesikia, hujaniambia mimi ni mameyo, lakini kuza kuambia kitu. Unaona? Lakini mimi nataka nikwambie tu ya kwamba gaga mamba mamba magonago gaga gaike kanda kwanza. Maana yake ni kwamba wakati wafugomera hungire kuku huzipange. Maana leo Kilifi hundaipanga. Gavana, mwana kwambia kamare hundaipanga leo Kilifi. Na bila tabu yoyote. Faipanga huki hapa viisho sini 100% na vivi hundaipanga kahe. Bani yamo na mama hiyo. Kwa hivyo wewe gavana, mimi nakuomba mwanangu, usijali na maswala ya kupelekwa huku na kupelekwa kule. Usiende na kugeuka nyuma kama wakalere mkaza lutu kagaluka kisiki cha munyu. Nafungire kuku kutukuriko kuku. Mambo ni hasla ama mwasemaje wa Kwale? Mambo ni nini? Mambo ni nini? Mambo ni hasla. Kwa hivyo hatutaki stori za kwamba watasema, tunajua kwa sababu watasema nini sasa na washawashinda. Kwa hivyo mimi nakwambia Your Excellency William Samoei Ruto, hii pwani sisi tushakupanga, wewe ndio rais wetu. Hawa wengine wote tawajua bwana, vitandawili tumepigiwa havina miji. Machungwa tumekula tumetosheka. Yamekuwa sasa ni ndimu. Kwa hivyo kilichobaki mheshimiwa ni wewe. Sasa wheelbarrow labda zinakuja wheelbarrow. Yes. Na mimi governor nilimsikia akisema hatutaki wheelbarrow. Kwani mtu kama alama yake ni wiper, alama yake ni mwavuli, anaganya miavuli? Ama hayo machungwa tuliyapigia ilikuwa tugawanyiwa. Mheshimiwa Mvurya, pole, mama akalale mahali pema peponi. Na kwa sababu mi pia mwanamke nitakulia upande unaonihusu.